Hapa ni katika jimbo la Shabwa lililoko kusini mashariki mwa Yemen. Nyuki wanaonekana wakiingia na kutoka katika mzinga, na wakati huo huo mwanaume mmoja anatoka katika nyumba yake tayari kwenda kulina asali. Asali ya Yemen inathaminiwa duniani kote na utamaduni wa nchi hiyo wa ufugaji nyuki umedumu kwa karne nyingi. Kuna hadi mashairi na nyimbo kadhaa duniani ambazo zimesifu ubora mwingi wa asali ya Yemen, lakini nyuki na wafugaji nyuki wa kienyeji wanatishiwa na changamoto zinazoongezeka kutokana na migogoro inayoendelea nchini humo.
هذه أحد الوسائل تثبت
Takwimu za shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO zinasema takriban kaya 100,000 nchini Yemen zinategemea ufugaji nyuki kama chanzo kikuu cha mapato ya familia, kuwawezesha kununua chakula, huduma za afya na mahitaji mengine ya lazima. Vita ilipozuka nchini humo na jimbo la Shabwa kugeuka uwanja wa vita, Salim Ali Diwali mwenye umri wa miaka 40, baba wa watoto 7, akiwa ni mmoja wa wafugaji nyuki wengi, alipoteza mizinga yake ya nyuki na maisha kwake yalikuwa ni giza.
نفس اللي عند
Bwana Ali Diwali anasema
احنا خذينا دورة تبع منظمة الفاو مع خزانات، مع فرازة، والفرازة كانت لعدة مع شمع اثنين كرتونات، مع فرشة، مع بعض العلب.
wakati wa vita baadhi ya mizinga ya nyuki ilipigwa na mashambulizi ya anga. Wafugaji wa nyuki waliacha mizinga yao katika maeneo yenye vita na ikaharibiwa kabisa. Kwa kutambua umuhimu wa asali nchini Yemen, FAO ilipata ufadhili wa Benki ya Dunia na kuanzisha mradi wa miaka 3 uliotoa mafunzo na nyenzo za kilimo na kuwawezesha wafuga nyuki 700 kutoka majimbo 7 nchini humo ambao wamefanikiwa kuzalisha kila mmoja kilo 40 za asali kwa mwaka na hivyo kujipatia kipato cha uhakika kwa kuwa kilo moja wanauza kwa takriban dola 50 za Kimarekani.
هذه أحد الوسائل اللي تخفف.
Na sasa wafuga nyuki kama Ali Diwali, maisha yameanza kuwa na nuru kwa kuwa wana uhakika wa kuhudumia familia zao. Anasema,
علاقتي مع النحل أخوية أسرية، أصبحت جزء من حياتي،
nyakati zangu za furaha ni pale ninapovuna asali nyingi, ninapoenda sokoni kuuza asali yangu, ninapopata pesa za kununua vitu kwa ajili ya watoto na familia yangu, na ninapokwenda sokoni kuuza asali yangu na kisha kuwa na akiba.
يعني جزء من حياتي، يعني لا أقدر أعيش إلا بالنحل. يعني أصبح مؤنة، ضروري كل صباح أتفرج النحل. يوم ما أجيب النحل يعني نشيط، الصراحة نفسية، يروح الاكتئاب، يروح أشياء كثير من النحل.
Hizi ndizo nyakati za furaha zaidi kwa kuwa naona kwamba jitihada zangu zimezaa matunda.
النحل أصبح للمواطن اليمني هو جزء من حياته.